Nini hiyo umeniletea ua siku moja naanza kukwambia wewe wajua phone nilete kila, kwani tufundishana mapenzi tena ama wewe kama mtu mzima babu, mama najua unatetea wanaume, sitaki.
Eh?
Ah, wajua
Maanake huku ni kama nakufundisha mapenzi kivipi? Wewe wajua wanipenda, fanya kama unavyostahili.
Amfundishani mapenzi yapo kama tulivyosema, lakini amekuletea ua leo. Ni vyema umesema
Na pia mwaka jana alifanya hivyo tarehe 14, mwaka juzi, mwaka huu.
Nafikiri ni vizuri tunaliangalia hili swala kidogo. Penzi lipo, si kwamba halipo.
Kila leo.
Iwe kuna jua ama kunaonyesha, penzi lipo tu. Lakini sasa wakati ambapo tunapokezana vijisawadi, ni dhihirisho tu ya moyo. Ona, ni dhihirisho ya moyo kwamba nafanya hivi kwa sababu nalenga, tuseme mfano nimekuja mjini, mke wangu nimemwacha nyumbani, nikaja kufika mjini nikaangalia, leo bwana nikapendezwa na kitu, lakini kaona hiki kitu kinanipendeza but kizuri kwa mke wangu. Mimi mwenyewe najiambia, hata mke wangu hajui. Sasa mimi nitanunua kile kitu ni kwenda kumshtukizia. Mapenzi ya kushtukizia pia.
Sasa babu, wewe wasema mke, tuzungumzie kwa wanaochumbiana pengine.
Hata marafiki, hata wanaochumbiana,
Manake itakuwa ni kama ana wangapi? Ana wanne kule nje, hajui apeleke Kamche Valentine, hajui apeleke Doti ama apeleke nani.
sasa hapo ndipo pana hatari. Maanake hapa hawa wanaochumbiana wamechukulia hili swala kama sheria, ni lazima ufanye.
Hana, ni lazima
Eh, lazima.
Sasa subiri.
kwani ni lazima babu.
Sasa subiri. Kitu chochote kinapokuwa ni sheria kinakuwa mzigo. Kwa nini sheria zipo na watu huvunja sheria? Kwa sababu watu wanataka wawe uhuru, wafanye kama wanavyopenda. Maanake sheria inakaa inawakalia kama mzigo. Penzi linapokuwa ni sheria si tamu tena.
Ni chungu,
Maanake sasa wakati sasa jamaa leo sasa nitapeleka nani? Nitapeleka kaka Mche ama nitafanya namna gani? Sasa ana wasiwasi. Na kuna mtu kwa sababu ni ada na sheria, usipofanya kama ilivyo, basi mimi penzi likutokee puani, halipo tena, mtakorofishana. Ona sasa kama usifanye iwe sheria, iwe tu ni kitu ambacho ni mazoea ya moyo, ni kitu
hana ladha.
Na matarajio usiponifanyia.
kinachotoka kwa moyo.
Lakini sasa
Ni sawa.
Lakini ukiwaweka sheria na matarajio
mimi nitakuwa najiuliza swali ikifika Valentine, hata kama utaniletea wewe nitajiuliza swali ama utanipeleka out. Nadhani tushazoea sisi wana. Nitakuwa najiuliza umempeleka nani? Yaani ni nani ulikuwa naye ule muda ule?
sasa kwa sababu gani unajiuliza hivyo? Kwa sababu ni sheria kwamba umeiweka akilini kwamba ni sheria. Ungenipeleka mimi, kama hukunipeleka basi ulimpeleka mwingine.
Unampeleka mwingine?
Ulimpeleka Doti
Waona? Sasa inaleta nini? Wivu, inatatiza mapenzi. Waona? Lakini angalia hivi. Tuje tuliangalie kwamba kwenda kupelekana nje kuna maana yake. Outing ina maana yake, wanaochumbiana na ina
tofauti.
Walio kwenye ndoa.
maana sana. Kwa mfano, kama nyie mmeoana kwa mfano miaka kama 10 ama 5 ama 2, mwaka mmoja, miezi yategemea, alafu kamchukua mwenzako mkaenda mahala ambapo hakuna mtu yote naye wajua. Wajua mnapokwenda watu wawili inarejesha tena ule uzuri wa penzi, inawapea kumbukizi ya jinsi mlivyokuwa. Wataalamu wanasema ikiwapa kumbukizi, hapo ndipo lile penzi linajengwa. Maanake mmekwenda mahala hamna mtu anayewajua, nyinyi wawili pekee yenu. Wanasema ni kulitia lile penzi nguvu. To rejuvenate, wazungu wanasema unalitia nguvu, mnakuwa peke yenu, mnakumbushana mambo, mnazungumza. Utapata kwamba mkienda outing mtazungumza mazungumzo yaliyo tofauti sana na yale mliozoea kawaida kule mnakoishi. Kwa hivyo outing ina uzuri wake, ina faida yake. Lakini ikiwa ile outing imefanywa kuwa sheria, basi inakuwa mzigo, inatatiza na inaharibu ule uzuri wa penzi. Yataka ni kitu cha kushtukizia. Leo Maliwaza nitakupeleka mahala hivyo, yani na najua tu namshtukizia leo twende mahala kwa minajili ya kulitia nguvu, kulipa uzuri upya tena lile penzi letu. Hata zawadi ile zawadi pia ni dhihirisho tu. Lakini ikiwa sheria, ikiwa lazima, ikiwa nini, balaa.
Hata sio sheria babu, lakini